Naam, tukiendelea na taarifa zetu, miili miwili imepatikana huko Madogo, kaunti ya Tana River, ikiwa ni miongoni mwa watu waliokufa maji baada ya boti walimokuwa wakisafiria kuzama siku ya Jumapili jioni. Shughuli za uopoaji zinaendelea huku ikisemekana kuwa zaidi ya watu 20 hawajapatikana kufikia sasa. Kevin Mutai anaarifu zaidi.
Ni siku ya pili tangu mkasa huo wa eneo la Madogo, kaunti ya Tana River, ambapo zaidi ya watu 40 waliokuwa kwenye boti hilo kuzama kutokana na mafuriko. Katika shughuli za uokozi zinazoendelea, ni miili ya wanawake wawili pekee imepatikana, licha ya kuwa na zaidi ya watu 20 waliokuwa kwenye boti hilo ambao hawajulikani waliko hadi sasa.
Watu 23 walikuwa rescued na majina yao tuko nayo, na tumeweza kupoteza watu wawili. Majina yao hatuwezi yataja hapa because hatujafahamisha bado wale familia zao.
Ilikuwa overload kama watu 51. Kwa hivyo boat kubeba watu kiasi hiyo yenyewe ilikuwa ni hatari kubwa sana. So maombi yangu ni ya kwamba yule captain ambaye alikuwa anapeleka hiyo boat akipatikana awekwe ndani kwanza, sheria ifanye kazi, sababu alimaliza watu.
Maboti manne yametolewa kutumika kwa shughuli za kutafuta miili, huku maafisa kutoka idara tofauti wakishirikiana na wapiga mbizi eneo hilo.
Maiti imeingia chini ya madhenge, so kutoka nje kufikia jana it was an issue, but I believe leo ili itakuwa imefura, so we'll be able to get enough bodies. Maybe tunaweza tukawaokoa wale wote ambao wamezama.
Kamati ya kukabiliana na majanga eneo hilo, hata hivyo, imetoa tahadhari kwa umma kuhusu ongezeko la maji baada ya mto Tana kuvunja kingo zake. Wakazi wameombwa kuwa na subra hadi pale maji ya mafuriko yatakapopungua.
Hakuna boti ya abiria itaruhusiwa katika eneo hili mpaka tukamilishe hiyo exercise ya rescue. Kwa hivyo wale wako na private boats za kuvukisha watu, tunasema until tutangaze ya kwamba ni safe kuvuka. Hakuna boat itaruhusiwa kuvuka mpaka tuhakikishe level ya maji imeenda chini.
Wenyeji wanaoishi kwenye maeneo yenye mafuriko pia wametakiwa kuhama ili kukwepa maafa zaidi. Manusura wanafikishwa katika hospitali ya Madogo, huku miili ya wafu ikipokelewa kwa kituo cha dharura kwa utambulizi kabla ya kuhamishwa hadi kwa makafani eneo hilo. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.